Karibu Tuzo Online.
Tumepokea kwa furaha kubwa, sio kwa sababu ni Pamba, ni kwa sababu ni hatua ya robo fainali, na mimi niseme wazi tu kwamba hatuna mashaka na draw. Binafsi sina mashaka na draw ya Azam Sports Federation. Ninafahamu uwazi wake ambao umekuwa ukifanyika hapo. Nimeendesha draw hiyo kwa zaidi ya miaka 2 na Kizuguto, nimpongeze binafsi Kizuguto, amekuwa akifanya kazi nzuri ya kuisimamia na kuiendesha Azam Sports Federation hadi kufikia hatua ya kuwa kati ya michuano bora kabisa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ni kazi nzuri anafanya na kazi kubwa anafanya. Tumepangiwa Ndanda, tumepangiwa Pamba kumradhi. Mwanzoni baada ya timu nane kufuzu nilisema ninafahamu timu nyingine mnamvizia Ndanda, lakini sisi tunawavizia nyie, lakini bahati nzuri amekuja Pamba. Kwa jicho la juu juu unaweza kasema ni mechi nyepesi kwa sababu ni Premier League dhidi ya ligi daraja la kwanza, lakini kwenye football haiko hivyo. Pamba tunaamini kabisa atakuja akiwa anataka kuwa outshine watu wazima, na hiyo imethibitika duniani kote. Ukikutana na timu ndogo kwenye hatua kama hizi, kuna uwezekano mkubwa kukuadhiri kama ukienda kichwa kichwa. Na kwa Simba tuna experience kubwa, ameshawahi kutufanyia hivyo Mashujaa, ameshawahi kutusumbua vile vile timu ya jeshi ile Green Warriors. Kwa hiyo tuna experience kubwa kwamba timu ndogo hizi zinaweza zikakufanyia balaa kubwa, lakini misimu hili iliyopita tuliona kile ambacho alikifanya Sahare, ilikuwa kila hatua anayoenda, hatua anayopanda anaongezeka ubora na hatimaye akaja kutolewa kwenye nusu fainali dhidi ya Namungo. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni mechi ngumu kimpira, ni mechi ngumu hasa. Tunaamini Pamba watakuja wamejipanga, lakini mechi kama hiyo ndio Simba inapaswa kuonesha ukubwa wake, inapaswa kuonesha thamani yake na ubora wake. Haiwezekani waisumbua Afrika alafu ukaja ukasumbuliwa na watu kutoka Ilemela Mwanza, itakuwa ni shida kubwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko tayari kwa ajili ya kupambana na tuko tayari kwa ajili ya kuipigania Simba Sports. Tumeona pia tukifanikiwa kumtoa Pamba na Yanga akifanikiwa kumtoa Geita Gold, tutakutana nusu fainali. Tamu sana hiyo kaka. Na niwakumbushe tu wana Yanga, maana binadamu tumeambiwa kusahau. Kwenye michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation tumekutana nao mara mbili. Mara ya kwanza kwenye nusu fainali mwaka 2020 tukamtia goli nne nne, na mara pili ni kwenye nusu fainali pale Kigoma tukamfunga goli moja. Kwa hiyo ni muhimu akafahamu kwamba tukikutana nusu fainali wanakutana na mbabe wao. Kadri zinavyosogea hatua moja, kuna ubora huwa unaongezeka, kuna confidence huwa inaongezeka, na wanakwenda kucheza mchezo na Simba, naamini watakuwa wanaambiana twendeni tukawaadhiri, twendeni tuka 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 yani twendeni tukawaadhiri Simba Sports. Kwa hiyo watakuwa na confidence kubwa na hawana cha kupoteza. Yaani Pamba hata tukimfunga goli 7 he has nothing to lose, umeona? Lakini kwa Simba ni hatari ukifungwa na Pamba. Kwa hiyo lazima ucheze kwa tahadhari kubwa. Yeye hana tahadhari yote, atakuja mkuku mkuku kama ambavyo alivyo. Kwa hiyo tunakwenda kucheza robo finali hii tukiwa na akili timamu kweli kweli ya kuhakikisha kwamba tunafuzu, na tunafuzu kwa sababu nusu finali kuna mtu tunamtaka. Kwa hiyo ni lazima tupambane ili tumfikie yule mtu nusu finali. Haya bwana.